Hali tatanishi imewacha wakazi wa Manyani kwa mshangao na sintofahamu kutokana na sauti za ajabu ambazo wanazisikia usiku wakilala. Au wengine wanachangia kwamba sauti hizi zinatokana na makaburi ambayo yaliyopo karibu na makazi yao. Jamii pia inaendelea kufanya uchunguzi, wengine wakitoa mchango ya kwamba wanasema ni hali kawaida tu ambayo wamezoea na inataka uchunguzi mno.
Hapa Manyani tunakuwaga na hiyo shida sana, tunasikia sikia makelele kelele, lakini tumeshazoea. Kama sisi watu wana bodaboda wa Manyani, kuna mamadamu watatu wanaua wanatusaidia sana. Kuna club tunaenda tunakunywa pombe, tukisha kunywa kuna wale wenye wanauza sehemu, mnaelewa tu. Sasa sisi tunaendaga tunajiulizia huko hapo, unasikia mtu amekushika nyuma, yani tumezoea kawaida hizo mavitu ziko, tunasikiaga nduru, saa zingine usikie mtu amekutokelezea anapotea. Hiyo ni mambo yenye sasa tumezoea sisi.
Tunaishi katika hali hiyo ambapo usiku unapata mapaka ziko nyingi, zina kimbia kimbia kwa mabati usiku, hata wengine wetu hatuwezi kulala. Sasa hali tatanishi ndio inatukumba katika haya makaburi. Tumezoea hii maisha hapa hivi hivyo.
Hizo vitu zimekanyaga juu ya mabati karibu penye mimi nalala. Nikastuka nikashindwa ni nini hizo. Hata nikauliza mke wangu ni nini hizo, wakaniambia hizo ni mapusi, mara si pusi, naongea kama watu. Zinastusha sana, lakini tumeelewa hiyo ni jambo la kawaida, imekuwa ikitukumba hapa Manyani. Na hiyo naongea kwa hiyo ndio niko nayo habari kwa siku ya leo.